Fainali kwanza mimi nimeifurahia. Nilitamani hata wanapopanga ratiba nikutane na Utopolo tena, kwa sababu nina hamu nao usiku na mchana. Huu ndio mpira, yaani mpira una njia zake, wazungu wanasema una falsafa zake. Kagera Sugar wamekukuruka wewe, wamekwenda, lakini shughuli wameiona. Na leo wamekosa pira biliani. Leo wamekutana na futari, wamekutana na uji uliokuwa na pilipili manga, ndio maana tumewafunga 2-1. Lakini ninawaomba tu mashabiki wa Simba, yani tunakuja kufanya mazoezi tarehe 8 kwa ajili ya kucheza na Kaizer Cheefs, kwa sababu tarehe 8 tunafanya mazoezi hapa nyumbani kwa Mzee Mkapa hapa ili tukacheze na Kaizer Cheefs. Unajua unapoenda kucheza na mabingwa wenzio, kwa hiyo timu ya kupimana nayo ubavu lazima uitafute ambayo iko bora bora kidogo. Jana tumeona huko Sumbawanga mambo ya milioni 40, lakini hatujui yakoje, ila tunawaomba tu tarehe 8 wasije wakakimbia, wasije wakakimbia, kwa sababu litapigwa pira ambalo hawajawahi kuliona katika nchi hii. Sisi ndio mabingwa wa nchi hii, na Jumaa tarehe 8 tunatangaza ubingwa rasmi kwamba machampioni wa ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4 mfululizo. Semaji la kimataifa lilisema tutapiga back to back 10 years. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha tu wana Simba, na kesho niwaombe tu wana Simba tukutane Bunju, wakina dada wanapiga tena bila pira biliani. Yaani Simba sasa hivi ukiingia kila idara wakina dada wanapiga mbilinje, wakina kaka wanapiga. Yule ndio Bernard Morrison. Nadhani leo wamemwona na engineer Lwanga yuko pale, Babu Onyango yuko nyuma pale, Luis Miquissone Kiroboto wamemwona anavyohangaika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, yani wasihangaike sana, wajipange, wajipange tarehe 8. Na ninawaomba wale mnaozimia zimia mubaki nyumbani, yani mnaozimia zimia msije kabisa, ila mapema tu asubuhi tu tarehe 8 tukutane kwa Mzee Mkapa, tutawacha inyeshe tuone panapovuja, ndio watakapofukuzana.